Yeah.
Kitu ambacho mimi pengine kwenye hicho nimekishangaa ni kwamba unawezaje kuwa, kwa sababu unajua sasa hivi G, tukisema ukweli, kumekuwa na issue za upande bana, Haji akionekana huku huku achezi. Wewe una wamaster wote hawa. Unawezaje?
Kwanza kitu kimoja, nikwambieni tu kwamba kwa sababu labda watu hawaoni, lakini jinsi ambavyo industry yetu ilivyokaa sasa hivi, mostly utaona msanii anafanya kazi na Diamond, anafanya kazi na Harmonize, anaweza kufanya kazi na Alikiba.
Kwa Alikiba ngumu kidogo G.
Na mimi no, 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 trust me.
Hata kwa mifano.
No, mimi nakwambia, and I'm telling you for the fact kwamba najua wasanii kibao ambao najua okay, let me tell you, Whozu karekodi na Zuchu.
Sure.
Lakini the new song ya Whozu kafanya na Alikiba.
Ana ngoma na Ali.
Sawa. Rayvanny amerekod wimbo wake currently na Diamond. Rayvanny karekod na Harmonize. Umeelewa? Vile vile industry imefikia sehemu ambapo sijui itakuwa tutatumia nguvu gani, lakini imefikia sehemu ambapo inabidi media pamoja na artists tujaribu kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja. Yani lazima kuwe kuna combination. Yani bila combination I think, kwa sababu unapoweka mgawanyo wa wasanii na wasanii unaondoa potential kubwa sana ya wasanii wa Kitanzania kufanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Umeelewa? Na msanii kama let's say Alikiba ameshavuka mipaka ya Tanzania kwa kiasi kikubwa. Anapokuja kumshirikisha Whozu, ina maana kuna sehemu anamsogeza. Lakini tayari ikishawekwa matabaka ama ikionekana kwamba kuna upande A kuna upande B, means kwamba Whozu ni mdogo kushinda Alikiba. Lakini wamefanya kazi kubwa, huwezi kujua ile kazi inaweza kumfikisha wapi Whozu.